Habari wa Afrika, hamujambo. Mimi kama Queen wa Amani ya Africa ningependa kumwambia President wa Burundi Ndayishimiye na serekari yake, na ningependa pia kuongelea hii habari. Ndiyo, nimesikia ya kwamba kuna Wanyarwanda wameanza kukimbiria Burundi. Wanyarwanda wanne wamekimbilia Burundi kwa sababu gani? Wao ni Wakristu. Wamesema kwamba hawataki kuchanja hii chanjo ya uviko. Wanasema kwamba Mungu wao aliyeiumba mbingu na nchi kwamba hawakubali kujichanjisha hii chanjo, kwamba Mungu wao hakubali hii chanjo. Ndiyo, Serekari ya Rwanda imepush watu kwakinguvu kwamba waanze kuzipokea kwakinguvu, na wengine ilikuwa imeanza kuwadunda hizo chanjo kwakinguvu bila hawataki. Ndio maana Wanyarwanda wameanza kukimbilia kwa neighborhood country, especially Wakristo. Wanasema kwamba hizi chanjo ni za Antichrist, kwamba ni mark of the beast, kwamba hawataki kuzichanjwa. Sasa Wanyarwanda walipokimbilia Burundi siku hizi karibu ya boda na Burundi, sijui mnamsemaje, local MP wa hiyo wa hiyo viro ya Burundi na mpaka wa Rwanda huko, kwa sababu wamevuka river inayoitwa Akanyaru. Baadaye sasa akasema kwamba, akawaambia kwamba warudi Rwanda, asema warudishe Rwanda. Nasikia kwamba ameongea na local MP mmoja wa Rwanda, akawaambia kwamba wako wana discuss namna ya kuwarudisha Rwanda. Napenda niambie Serekari ya Burundi na nimwambie President Ndayishimiye, tafadhali hao Wanyarwanda waache waende wazidi endelea kuishi Burundi, muwapeleke mrefugee na kuomba. Kama Burundi hamuwataki, tafadhali na waombeni hao Wanyarwanda wa Kristu waliokimbia kwa kuwa hawataki kupokea hiyo mark of the beast yenye Serekari ya Rwanda ikina wapush kupokea, na kuomba Wanyarwanda hao wapandishe gari wapeleke Tanzania. Tanzania iko tayari kuwapokea, Uganda iko tayari kuwapokea, Kenya iko tayari kuwapokea. Kama nyinyi Serekari ya Burundi hamko tayari kuwapokea, naombeni. Naenda kukwambia neno moja, Ndayishimiye na serekari yako. Mkisubutu kuwarudisha hao Wanyarwanda wa Kristu kurudi Rwanda kwakinguvu, na wakati wamesema kwamba hawataki kurudi Rwanda, kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliyeiumba mbingu na nchi asema hawakubali warudi according to their belief, lakini nyinyi mnataka kuwarudisha kwakinguvu. Napenda niwaambie na nyinyi Warundi wenu wakikimbilia Tanzania ama wakikimbilia nchi za neighborhood country, tutawarudisha Burundi kwakinguvu. Na napenda niwaambie kwamba nitakataza hizo nchi zingine zimoja za Afrika zisirudi kupokea wakimbizi Warundi tena. Mnasikia? Na tutakuja kuwachukulia hatua kali. Ndiyo. Kwa sababu it doesn't make sense. Nchi zingine zinapokea Warundi wenu, zinawapokea, zinawatunza, zinawatia mrefugee. WFP inawapa chakula, UNHCR inawapokea, inafanya kila kitu. Haiwarudishi Burundi kwakinguvu, inawasikiliza ni kwa nini wamekimbia. Sasa I'm very amazed ni kwa nini Wanyarwanda wa Kristo wamekimbilia Burundi kwa kuwa hawataki kuchanja hiyo mark of the beast, nani ambao wanasema kwamba ni Antichrist, kwamba ni chanjo ya Antichrist, kwamba hawataki hiyo chanjo ya nani ya uviko kuichanja juu ni mark of the beast, kwamba Mungu wa wetu aliyeumba mbingu na nchi hataki kuna nini, hawakubali kuichanja kwa sababu Serekari ya Rwanda imeanza kuwachanja kwakinguvu, na of course Serekari ya Rwanda haijawa human right law. Serekari ya Rwanda ni wauaji, especially imeua watu wengi, mambo kama hayo hakuna mtu ambaye hajui. Kwa hiyo nikisikia kwamba Wanyarwanda hao mumewarudisha kwao Rwanda, na wakati wamesema kwamba hawataki, Serekari ya Burundi mtakuja kuwachukulia hatua kali, tutakuja kuwachukulia hatua kali na nyinyi kwa wakimbizi wenu Warundi. Ndiyo. Kitu kingine, wamoja wa serikali Burundi. Acheni kujisema kwamba nyinyi ni Wakristo. Ndiyo, Mungu anasema kwamba yale unayotaka ukatendewe, kayatendee wengine. Iwaje Warundi wenu waende nchi zingine wakashikwe vizuri, wakasikilizwe vizuri, wakatunzwe, wakapewe nani refugee, wazidi endelea kuikaa kule, wasirudishe kwao kwakinguvu. Iwaje Wanyarwanda wakimbilie Burundi, baadaye muwarudishe kwakinguvu na wakati hawataki, especially ni Wakristo. Na mnajua kwamba Wakristo ni watu wa amani sana, mnajua hawawezi kucause any problem, any trouble. Unajua Wakristo ni Wakristo. Then kwa nini msiwapatie nani? Msiwapatie hao watu? Ama kwa nini Wanyarwanda hao msiwakabidhi UNHCR ama WFP yetu ama Red Cross ili wapeleke Tanzania ama wapeleke Kenya ama wapeleke Uganda waende wakaishi kule, lakini hapana vya kuwarudisha nani Rwanda kwakinguvu na wakati wamesema kwamba hawataki. Kwa hiyo nina imani ya kuwa President wa Burundi Ndayishimiye na serikali yako mtanisikiliza na kudo what I'm saying. Na ngojea nisikie kama hao Wanyarwanda mtawarudisha Rwanda kwakinguvu na wakati wamesema kwamba hawataki kurudi Rwanda, na wakati Serekari ya Rwanda imewapushi Wanyarwanda kunani kureceive the mark of the beast na wakati hawataki, na wamewaambia kwamba Mungu aliyeiumba mbingu na nchi hakubali wao wachanje hiyo mark of the beast. Kwa hiyo nasubiria nitazidi endelea kunani, nitazidi endelea kupeleleza. Ndiyo. Okay, Queen wa amani ya Africa, Evelyn atutale.